Na sheria ni maneno, ni vifungu vya fanya hivi usifanye hivi, fanya hivi usifanye hivi. Kwa hiyo yamekuja maneno hapo ndani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, na ukisikia mtihani usifikiri kwamba kuna shari hapo. Sisi matatizo yetu huwa tunachukulia kila mtihani kuna shari ndani. Hapana, mtihani sio shari. Wala usimhukumu mtu ambaye kapewa mtihani na Mungu kwamba huyu ni muovu. Binadamu leo unamwona mtu akianza kuugua, akipata matatizo, akiwa fukara maisha yake, bakora ya Mungu hiyo. Apata mtihani jamaa yako, mtihani kweli kweli, maanake unaona kama ndo kalaaniwa. Sio hivyo. Mimi nasikia baadhi ya watu wanasema fulani bwana hafi akapumzika, wala hayuko katika uhai, anapata kipigo tu, Mungu anampa mtihani. Unaona kama ndio yule mtu ameshalaaniwa. Sio hivyo jamani. Ina maana Nabii Ayub alikuwa amelaaniwa na nani? Mpaka miaka 18 yuko kitandani, mwili wote umeoza isipokuwa ulimi tu. Ina maana alikuwa anapigwa bakora ya Mungu yule. Alikosa nini Nabii Ayub alayhi wa ala nabii sallam? Kwa hiyo mitihani sio dalili ya kwamba we ni muovu, wala mitihani sio kitu kibaya. Kibaya ni kufeli ile mitihani unayopewa na Mwenyezi Mungu. Pia usiwahesabu watu kwamba kwa sababu wanaumwa muda mrefu wamemkosea Mungu, au ni mafukara, au wanaishi maisha fulani, au kapata mtihani fulani, ukamhesabu kwamba ni bakora ya Mungu hiyo inampiga juu ya kadha kadha kadha. Abadan. Wa idh bitala Ibrahima rabbuhu, kumbuka alipompa mtihani Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim. Kinachokusudiwa hapo mambo mengi tu. Katupwa kwenye moto, kwa ni mtihani ule. Nabii Ibrahim alitupwa katika moto wa Namrud ibn Kan'an. Jibrili anakuja anamuuliza, alaka haja, unahitaji kitu Ibrahim? Sema amma minka fala, kama ni kitu kutoka kwako mimi sihitaji chochote, ama kutoka kwa Mungu yeye anajua zaidi hali yangu. Mitihani anaanza kuipasi hapo, na kweli moto ule ulikokwa, kuni zilitafutwa miezi mitatu. Niambieni watu wakitafuta miezi mitatu kuni wa mji huu zitakuwa kiasi gani? Mlima. Mpaka kutupwa katika ule moto Nabii Ibrahim ilibidi atafutiwe teo, yani kiungo maalum ili kama Wapalestina wanarusha ile kurushia mawe, basi siku hiyo ilikuwa ya kumrushia mtu, anarushwa kwenye moto, kwa sababu ukikaa karibu wewe unakufa. Joto lake kiasi gani? Katupwa Nabii Ibrahim. Nini matokeo yake? Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto, kuwa baridi, huyo anayekuja usimchome. Moto kazi yake kuchoma, lakini siku ile ulikuwa baridi na amani kwa Ibrahim, akawa salama, akatoka pale anacheka, anafurahi. Aliulizwa, uliishi starehe katika dunia hii, unakumbuka siku zipi? Sema siku nilizotupwa motoni, zile siku saba zile ndo nilienjoy the most powerful life, kuenjoy mimi ni pale. Allahu akbar! Mungu anabadilisha mara nyingine shubiri inakuwa asali. Hamuoni Ashabul Kahf ni watoto wa mawaziri, ni watoto wa wafalme, ni watoto wa wakubwa. Bila shaka majumba yao yalikuwa ya kifahari, lakini waliyaacha majumba yao na mafeni na mazuri mazuri, vipoza hewa, wakaondoka. Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Wakaondoka wakakimbia, wakakaa kwenye pango, na usingizi wa ndani ya pango ulikuwa mtamu kuliko kule majumbani mwao. Pale walilala miaka 309. Usingizi gani? Wewe leo ukizimiwa umeme tu hapa unalala? Huwezi kulala. Unawalani watu wa umeme mpaka kuche, na kosa sio lao, transformer imeripuka. Hao wanafanya kazi gani? Jana hatujalala na kadha kadha kadha. Lakini Ashabul Kahfi walikwenda kwenye pango. Kwenye pango kuna mbu, kuna nyoka, kuna kila aina ya wadudu wanaoudhi, lakini mtu akalala pale akapata usingizi wa miaka 309, tena usingizi wa ghali kabisa. Ina maana Mungu amempa halawatal imani fi qalbi.
Ikhwata al-iman, idh ibtala Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Ibrahim mtihani mmoja, ndio huo kutupwa katika moto. Ulama tafsiri wamekhtalifiana wengi, kalimat ma hiya alkalimat au ma hunna, ni vipi hivyo? Wengine wanasema ni istinshaq, madmada, kupiga mswaki, kufanya circumcision, kutahiri, kunyoa nywele za makwapa, kunyoa nywele za sehemu za siri, kutawa, vitu vingi wamekhtalifiana, lakini alal aqal au manasik alhajj, yani mambo ya ibada ya hija, lakini mitihani alifaulu yote Sayyidina Ibrahim. Ni mambo mengi ya sheria yote, lakini la mwisho kabisa katika qimmatul ibtila, lile tunaloliona manake ulikuwa mtihani very manake concrete kabisa, ni kuambiwa akamchinje mwanawe, na akakubali. Ameona katika usingizi, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akamchukua akaenda naye mpaka masrahiyatul ahdath pale Mina, akamweka, akamfunga machoni, akamfunga miguu na mikono kwa instruction kutoka kwa Ismail mwenyewe, baba, nifunge miguu na mikono kwa sababu nisije nikatikisa tikisa mikono na miguu ukajeruhiwa wewe. Akamfunga. Nifunge macho yangu kwa sababu yakikutana macho yangu na yako ukanihurumia uka stop kuitekeleza amri ya Mungu. Akamfunga. Nyanyua nguo zako, ukishanichinja damu ikitiririka isije ikatapakaa katika nguo yako, ukienda nyumbani mama ataiona atahuzunika. Akanyanyua. Kila kitu anafanya, na mtoto ni wa pekee. Amekaa miaka zaidi ya 90 hajapata mtoto, leo ameruzukiwa mtoto wa kiume, alafu huyo huyo anaambiwa kamchinje. Ingekuwa wewe ingekuwaje? Kama mambo yenyewe ya dini ndio hayo, Mungu hapa utanisamehe. Kwani wangapi hapa wanasema huyo Mungu tutajuana huko huko? Eh bwana, hii ni haramu. Ah, utaharamisha mangapi? Huyo Mungu tutajuana huko huko, ukishafika maana umejiandaa kabisa. Angepata matusi sana, lakini Nabii Ibrahim kakubali, kamchukua Nabii Ismail anamchinja. Falamma aslama watallahu liljabin fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Bas bas, kisu kinapita katika shingo. Falam yakhdishu lahman walam yaksir azma, hakikukata kisu. Chukua kondoo huyu, chinja badala yake, umeshafaulu. Kwa hiyo idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, yani fawaffa. Mwenyezi Mungu alipompa mtihani Nabii Ibrahimu wa hizo amri na sheria akazitekeleza. Faatammahunna, akazitimiza, sio kuzitekeleza tu, akazifanya kwa njia nzuri kabisa na kwa kupenda. Unajua, unaweza ukafanya kitu sababu tu umeamrishwa ukakifanya huku ugoigoi lakini unakifanya kitu kile kwa raha na moyo umeridhia, unakifanya ukiwa katika munfatihul qalb, tofauti. Ndio Nabii Ibrahim fa atammahun. Katika aya nyingine amesifiwa wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim aliyetekeleza, alitekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Akasifiwa katika aya nyingine, kana umma qanita, yeye peke yake alikuwa umma. Basi Ibrahim kila mahali alipewa sifa kwa sababu ya kutekeleza amri za Mungu. Na wewe na mimi tukitekeleza amri za Mungu, salatul fajri mpaka salatul isha na amri nyinginezo, if'al kadha la taf'al kadha, tutapanda chati katika utukufu na mwisho tutafika katika daraja ya auliyaullah, mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka alipompa Mwenyezi Mungu mtihani, alipomuonja ikhtibar, bikalimatin wa sheria, maneno, faatammahunna, naye akatimiza. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, inni, hakika yangu mimi, jailuka linnasi imama, nimekujalia wewe ni kiongozi kwa watu. Maana baada ya mtihani kufaulu kuna zawadi. Innamal usri yusra wa ba'da mihna minha, baada ya dhiki faraja. Kama Tunavyowapa mitihani watoto wetu madrasa na mashuleni, baadaye tukawapa zawadi. Nabii Allah Ibrahim baada ya kufaulu mtihani wake, qala inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekujalia, nimekufanya kiongozi kwa watu, watu wanakuiga katika kila jambo. Nabii Ibrahim kwa kuwa hakuwa na selfishness, hakuwa mchoyo, qala wa min dhurriyyati, je, vizazi vyangu unavyo? Anakumbuka watoto wake watakaokuja. Kiongozi ni sio mimi tunataka na wao watakaokuja baada yangu na wao waongoze, wawe viongozi. Qala la yanalu ahdi dhalimin, tutawapa lakini sio madhalimu. Wale madhalimu hawatopata ahadi yangu hii ya kuwafanya viongozi, hawatokuwa, yaani hawatokuwa karibu na Allah, hawatopata zile title ambazo tunawapa hishma watu, wao watakuwa wanakosa wakiwa madhalimu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anawatakia watu wake, watoto wake watakaokuja sifa na kheri ambazo Mungu anamchagulia yeye. Qala wa min dhurriyyati, je, na katika watoto wangu, dhuria, wajukuu, vilembo vile, wao watakuwa mpaka siku ya Kiyama. Qala la yanalu ahdi, haitowapata ahadi yangu adhalimina, waliodhulumu, yani waliokwenda kinyume na amri zangu, wakaweka kitu mahala ambapo sipo. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbuka tulivyoijalia nyumba ya Maka. Albait, ikisemwa hapo albait moja kwa moja ni Alkaaba, kwa sababu unaona baitu ni nyumba yote, lakini sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya mpaka imekuwa maarufu, akaiegemeza kwake yeye, akasema Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Imetajwa mara nyingi sana katika Qur'an. Hapo hapo imekuja kwa taarifu, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa, nyumba ile mnayoijua nyie Alkaaba, ambayo imejengwa zamani sana. Zipo riwaya kwamba ilijengwa na malaika na ikajengwa na Nabii Adam, japokuwa wamekhtalifiana ulama katika riwaya mbili hizi, sababu malaika Adam, alafu Makuraish mwaka wa 5 kabla ya kupata utume Bwana Mtume Muhammad alikuwa na miaka 35 hapo, na yeye alishiriki katika kurenovate Al-Kaaba. Baada ya hapo ilifanywa renovation ya Al-Kaaba mwaka wa 64 Hijria. 64 alikuwa kiongozi ni Abdullah ibn Zubair, mwanawe Zubair ibn al-Awwam. Miaka 10 baadaye, yani mwaka 74 Hijria, kaifanyia renovation Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi Al-Kaaba hiyo. Baada ya hapo haikufanyiwa tena, imekuja Sultan Murad wa Daulatul Uthmaniya karne mwaka 1600 na kitu hivi, karne ya 17. Hapo Sultan wa Daulatul Uthmaniya juzi pia imefanyiwa renovation Al-Kaaba, na baada ya hapo haikufanyiwa tena mpaka hivi ilivyo. Kwa hiyo ina historia kubwa Al-Kaaba. Na wakati Nabii Ibrahim akiijenga ilikuwa na mita 4 tu urefu wake, na juu hakukuwa na sakafu, ilikuwa wazi na ilikuwa na milango miwili, unaingia na mlango mwingine, unatoka na mlango mwingine, ilikuwa hivyo. Lakini baadaye Makuraish walikuja wakaongeza zikawa zaidi, inasemekana ilifika mpaka mita 14 juu. Na hapo Abdullah ibn Zubair alipokuja kuifanyia renovation, na Makuraishi walipoijenga wao waliufunga mlango mmoja katika milango ile, wakaufunga mmoja wakaacha mwingine, na kulikuwa kuna mapungufu kidogo, kwa sababu hela zao zilimalizika za kuifanyia, kwa sababu zilikuwa za masharti, zisiwe za kunyang'anya wala za dhulma. Sayyidina Abdullah ibn Makuraishi wakaufunga mlango mmoja, na milango ya Nabii Ibrahim yote ilikuwa chini from the grass, lakini mlango wa Kaaba sasa hivi ukiuona uko juu mpaka uwekewe ngazi. Wao ndo walionyanyua, wakasema tukiweka chini atakuwa anaingia kila mtu, kwa hiyo tukiweka juu tutakuwa tunamuingiza tunayemtaka.
We ingia, wewe usiingie, na mlango mwingine wakaufunga. Sayyidina Abdullah ibn Zubair yeye akairudisha katika plani ile ambayo ya Nabii Ibrahim alijenga, milango miwili vile vile, milango akaishusha chini, aingie mja yoyote wa Mwenyezi Mungu anayetaka, atoke wakati wote wanaopenda. Hajjaj ibn Yusuf alipokuja mwaka 74 Hijria akaufunga mlango ule wa Abdullah ibn Zubair, maana ilikuwa ni vita, kwa sababu walimuua Abdullah ibn Zubair, akaunyanyua kama vile vile ulivyo sasa hivi, na mlango mwingine akaufunga na mita zile nyingine. Alhasil ilikuwa hivyo, lakini asas na foundation ndio ile ile ya Nabii Allah Ibrahim. Na wanasema ulama wanaostadili kwamba Nabii Ibrahim siye wa mwanzo kuijenga hii Al-Kaaba, ni hapo wanaposema ile dua Nabii Ibrahim alisema, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimemwacha mwanangu, mke wangu, watoto wangu katika nyumba hii. Wakati nyumba ipi? Wakati yeye ndo aloijenga. Anazungumzia nyumba gani? Inda baitika almuharram. Na tunaambiwa wakati anaijenga Al-Kaaba nani alikuwa akimsaidia? Nabii Ismail. Sasa wakati Hajar anakuja Maka, Ismaili ni nani? Ni mtoto mchanga. Angalia mantiki ya wale wanaosema kwamba hii Al-Kaaba ilikuwa ishajengwa zamani, ipo. Kwa hiyo kutokana na mafuriko na nini, inakuwa kuna baadhi ya vitu vinakuwa inahitaji renovation. Kwa hiyo Nabii Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, walijenga pamoja. Wakati anakuja Maka sema nimemwacha mwanangu na mke wangu inda baitika almuharram. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuta ile asasi ipo, akaijengea. Yarfa'u ndio maana ya kilma yarfa'u, kunyanyua, sio kuanza msingi. Kwa hiyo msingi ulikuwepo. Alhasil hii ni siraa baina ya ulama katika kuzungumza, lakini riwaya hizi thabit. Nabii Ibrahim ndio mwanzilishi, ina dalili zilizokuwa wazi, kisha Maquraish, kisha Abdullah ibn Zubair, kisha Hajjaj ibn Yusuf, kisha Sultan Murad wa Daulatul Uthmaniya, na ilikuwa mwaka 1040 takriban Hijria. Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kujua historia. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahum qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wa idh ja'alna albayta mathabatan, hakika kumbuka tulivyoijalia hii nyumba mathabatan linnas, ni yenye kuendewa na watu. Mathaba maana yake ni marejeo, marja, kwenda kurudi, kwenda kurudi, yani yathubuna, wanaenda huko kwa haja zao. Na Mwenyezi Mungu kwa nini ametuwekea hii Al-Kaaba na akaiita nyumba yake? Unajua hikma, kila mwenye kuabudu hukifesi kile anachokiabudu. Sasa sisi tufesi wapi mpaka tuambiwe kwamba tumemfesi Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu hawezi kukusanywa na mahala, haiwezi kukusanyika mahala pamoja kusema hapa ndo yupo Mungu, kwa sababu Mungu yuko everywhere, kila mahali yupo. Hakuna mahali ambapo patamuhifadhi, kwa sababu yeye ndo muumba wa kila kitu. Nani anaweza, wapi mahala anaweza akakaa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ili kupatikana nidhamu, kila kitu kiende sambamba, Mwenyezi Mungu akatuwekea nyumba hii kwamba ukielekea huko umemwelekea Allah, kwa sababu Mungu hawezi kuingia katika nyumba pale ukaenda unarudi unatoka unarudi, hakuna mahala panapoweza kumhifadhi Mwenyezi Mungu, au kwa sababu huwa al-Khaliq alladhi khalaqa al-makana waz-zaman, yeye ndo aloumba makani, yeye ndo aumba zaman. Kwa hiyo nyumba ile tunaelekea, kwa tukielekea pale ndo tunamuelekea Allah, lakini kwa hakika walillahi al-mashriq wal-maghrib fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kila mahala Mungu yupo. Naam, kila unapoelekea umepata Mungu yupo. Na ndio maana sisi huku Tanzania, Kenya, Eritrea, Ethiopia, hizi dola zote hizi, sisi tunapoelekea tuko pamoja katika kuelekea. Tanzania, Zanzibar, Eritrea, Ethiopia, Tunaelekea ile Alkaaba ilivyo round pale, sehemu inaitwa Ruknul Yamani, ina pembe nne Alkaaba, sehemu ya Hajar al-Aswad, sehemu ile ya ruknu ya magharibi, Ruknul Yamani na Shamian zile. Sisi sasa hivi tunapoelekea kibla, basi ile Ruknul Yamani, Ruknul Yamani ndo katika ile asasi ya Nabii Ibrahim, yale mawe kutokea wakati huo pale yapo, na ni sunna pale ukipita unapagusa na kusema ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Na Ruknul Yamani, ukitoka Ruknul Yamani ndo unaingia Hajarul Aswad. Naam. Sasa na watu dunia nzima mukabala wetu sisi tuna face huko north, mukabala wetu kule ni Uturuki, Syria, Georgia, na wao sasa wanatizama, ndio mkabala wetu sisi. Na hivyo hivyo dunia nzima, kila sehemu inaelekewa Alkaaba. Na ukipata nafasi ya kwenda haji, usikubali kusali mahala pamoja tu kaielekea Alkaaba, izunguke Alkaaba yote, leo sali huku, leo sali huku, kesho kutwa sali kwa kule, elekea huku, ili upate ile baraka ya kusali sehemu zote za dunia. Hiyo ni golden chance ambayo ukirudi Tanzania huipati tena. Siku zote tunaelekea north. Naam, sahihi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni haba kuvipata mahala pengine popote. Naam. Wattakhidhu wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, hakika tumeijalia hii nyumba ni marejeo ya watu na amani, mahala pa amani. Kusema kwamba ni mahala pa amani haina maana kwamba pakizuka vita Mwenyezi Mungu kasema uongo. Maana yake hizi ni amri kwamba nyinyi mnaokwenda pale pafanyeni hapo pawe ni mahala pa amani. Na hizi ndio miongoni mwa aya ambazo zimekuja katika sigha ya khabar, lakini ni insha. Ya ayyuhalladhina amanu aminu hadha almakan, nyinyi mlioamini pafanyeni hapo pawe mahala pa amani. Ndio maana anasema waman dakhalahu kana amina, yani andaeni mazingira ya amani, msipafanye mahala pazogo katika Alkaaba. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na pafanyeni mahala aliposimama Ibrahim ni mahala pa kuswali. Nipi makamu Ibrahim? Makamu Ibrahim ni sehemu ambayo Nabii Ibrahim wakati anajenga Alkaaba alikuwa ashafika sehemu sasa amezidiwa, ni refu kama vile mfundi mwashi anavyofanya. Ikifika sehemu iko juu kidogo, anatafuta jukwaa ili apate kuweka kozi zilizokuwa juu yake. Sasa Nabii Ibrahim imeshamzidi kidogo, akatafutiwa jiwe na mwanawe Ismaili apate kusimama juu yake ili aendelee na kozi za juu. Lile jiwe baadaye liliacha athari ya miguu yake, miguu miwili. Sasa Ismaili akija na jiwe anampa babake, na ukitizama zile nyayo mbili athari zake ziko sawa sawa, ziko sawa sawa, hazikupinda, which is impossible. Mtu mwenye kujenga hawezi manake kujenga ikawa manake ananyanyua jiwe kubwa, vipi nyayo zake zitakuwa sawa sawa? Lazima moja itaangalia mashariki, nyingine magharibi, kwa ule uzito wa kubeba yale mawe. Lakini ile ulama wasema ndo ilikuwa ni moja katika kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kuipenda na kwa heshima. Hata katika kujenga kwake Nabii Ibrahim alikuwa katika hali njema kabisa, kiasi kwamba ilikuwa anaipenda ile kazi yake, hata miguu yake haikupinda sehemu kwa ajili asipate kuharibu katika. Ndio maana alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna, tukubalie, umetutuma wa Ibrahim alladhi waffa. Ile sehemu ilikuwa automatic ikinyanyuka juu, kila kozi zikizidi juu inapanda inapanda pamoja naye. Kwa hiyo ilikuwa ikipanda pamoja na Ibrahim lile jiwe na ikaacha athar, na ndio makamu Ibrahim. Sehemu ile tumeambiwa tupafanye pale mahala pa kuswali, lakini hapa kuna wakfa kidogo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kabla ya kuamrishwa Mwenyezi Mungu mtume kumwamrisha asali pale pamoja nasi, Sayyidina Umar katika nafsi yake, kwa nini hatusali hapa? Katika mambo ambayo Mungu alimwafikia Umar kabla ya kusema au anasema na aya za Qur'ani zinashuka kama vile. Unajua kuna environment nyingine inakuwa safi, Mpaka kila unachokizungumza basi Mwenyezi Mungu anakiridhia na ndicho kilichokuwepo katika sheria, kwa sababu ile bia atmosphere ya wakati ule safi, ndio wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Watu wanatufu, lakini wakifika makamu Ibrahim walikuwa wanaepuka pale, hawasali. Umar anasema ma dharra lau sallaita huna ya Rasulullah, kwa nini usali hapa ya Rasulullah? Sali hapa ya Rasulullah. Ikashuka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na sio aya moja iliyomwafiki Umar, kuna aya nyingi wanaziita ulama tafsiri muwafaqatu Umar, aya zilizomwafiki na Sayyidina Umar. Miongoni mwa aya hizo, siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, yadkhulu ala nisaika albarru walfajir, nyumbani kwako wanakuja wema na waovu. Mara nyingine anakuja mtu hatujui uzuri wake, ubaya wake. Kwa hiyo wema na waovu wanakuja nyumbani kwako, wanakaa wanawaona wake zako. Vipi kama ungewaamrisha wake zako wavae nguo maarufu zinazoitwa hijab? Zikashuka aya za hijab, kwa sababu wanakuja watu wengine hawana imani. Sasa tu ndo waone wake zake Mtume wako katika mavazi ya kawaida. Sasa yadkhulu alayka albarru walfajir ma darra law amartahunna bi an yahtajibna, waambie wajifunge hijab. Zikashuka aya za hijab, muwafaqatu Umar. Katika aya nyingine, aya za pombe hizi za kuharamisha pombe, aliomba dua akasema, ya Rab lau anzalta alaina fil khamri bayanan shafia, tuteremshie katika mambo ya pombe jambo litakalotuweka sawa kabisa, mwisho kabisa, qat'i. Ikashuka ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu. Jambo lingine, alipokuwa Mtume anasali kumsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Huyu ni mnafiki ya Rasul, unamsalia? Akamwambia Mungu hajanikataza. Ikashuka aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wake zake Mtume walipoleta ugomvi nyumbani kwa Mtume Muhammad, Mtume akakasirika. Sayyidina Umar akapita akamwona, nini ya Rasulullah? Wala wake zangu nini, kuna matatizo yametokea. Sayyidina Umar alisema, wallahi Mtume akikuacheni nyie, akikupeni talaka, atamuozesha wake wengine wazuri kuliko nyie, muslimati mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkar. Mnafikiri nyie ndo wanawake peke yao? Ye makauli hii ikaja katika sura Talaq, asa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkara. Mmoja akamwambia, wewe Umar, hakuna mtu basi wa kumwambia Mtume isipokuwa wewe. Ndo aya hii ikashuka. Mungu anamsapoti Sayyidina. Aya nyingine, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qarar makin. Namna Mungu anavyomuumba mwanadamu, khalaqna nutfata alaqa khalaqna al-alaqata mudghah idhama fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sayyidina Umar kuona vile kusema fatabarakallahu ahsanul khaliq. Kumbe aya inakuja hivyo, maliza ndio hivyo hivyo, fatabarakallahu ahsanul khaliq. Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu katika asra Badri, waliokamatwa vita vya Badri pale pia kamuwafiki mpaka Mtume akasema inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar, Mwenyezi Mungu amejalia haki katika ulimi wa Umar. Umar historia yake inasema alikuwa anaheshimiwa mpaka wale wake zake waliomuoa, akiamua kitu hawamnakish, kwa sababu anajua hata Mungu anamuwafi. Na ndio maana hii makamu Ibrahim, wanasema ulama, ilikuwa iko karibu na Al-Kaaba, lakini Umar yeye ndo aliyoiweka mbali, kwa sababu kama ni jiwe ambalo alikuwa akisimama Nabii Ibrahim, vipi litakuwa mbali na Al-Kaaba? Kwa sababu umbali wa makamu Ibrahim na Al-Kaaba ni mita 4.5. Sasa vipi mtu asimame mita 4.5 anajenga? Haiwezekani. Kwa Sayyidina Umar yeye ndo aliyeondoa, na masahaba wote walikaa kimya, kwa sababu wanasema huyu aliafikiwa na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo. Sema hii inaleta usumbufu katika tawafu.
Kwa hiyo tuirudishe nyuma kidogo. Mwaka wa 7 Hijiria, mwaka wa 17, afwan, mwaka wa 17 ndio utawala wa Sayyidina Umar ulikuwepo. Kulinyesha mvua ikawa ya mafuriko, ikaja ikachukua makamu Ibrahim ile ikang'olewa pale mahala ilipowekwa, ikakutwa katika mji huko katika barabara ya Misfele pale pale katika nje ya msikiti. Sayyidina Umar akapata habari, akaja siku hiyo anawauliza watu, ni nani kati yenu anajua mahala ilipokuwa bidabt, yani exactly place ambayo walikuwepo ya Alkaaba tuiweke, nani anajua? Hakuna. Akatoka mmoja anaitwa bwana mmoja, jina limenitoka kidogo, akamwambia Sayyidina Umar, mimi nilikaa siku moja nikafikiria jambo kama hilo. Ibn Wadia anaitwa. Nikajua litakuja furiko siku moja ya Alkaaba hii inaweza ikaa nini na mawe mengine yakadondoka. Sasa nikapima mimi vipimo vyangu hapa mpaka makamu Ibrahim, nikajua ni mita ngapi kutoka makamu mpaka Alkaaba. Mimi najua sehemu yake wapi, akamuonyesha ndio sehemu ambayo sasa hivi kuna makamu Ibrahim. Sayyidina Umar alioa wake 10, taban wengine kabla ya wakati wa ujahilia, lakini katika wake zake walikuwa wakimpa heshima kubwa, kwa sababu anajua ni muwafaq, wahyi unampa support. Miongoni mwa wake zake aliowaoa, nitakupeni kisa tarifa. Wapo wanawake wawili maarufu sana, mmoja akiitwa Atika bintu Zaid ibn Amr. Nikwambieni siku moja, huyu ni mwanamke ambaye ukimsoma historia yake alikaa na zaidi ya, yani aliolewa na zaidi ya waume watatu. Mumewe wa kwanza alikuwa akiitwa Abdullahi ibn Abi Bakr, mwanawe nani? Abu Bakr As-Siddiq. Lakini mashaallah alikuwa mzuri wa sura, Atika bintu Zaid. Alafu alikuwa msomi, alikuwa adiba, alikuwa mshairi, yani alikuwa na sifa zote ambazo zinachangia maanake ule uzuri wa, pamoja na uzuri wake inasemekana mpaka Abdullah ibn Abi Bakr ilikuwa mara nyingine hendi vitani kwa sababu ya uzuri wa mama huyu. Haya ila jihadi, anapenya penya kazi yake. Kisha wanasema hata mara nyingine akimaliza kusali tu, asalamu alaykum warahmatullah, anakimbia nyumbani, akaona ule uzuri namna. Basi Abu Bakari akajua kwamba anahangaishwa mwanangu na mwanamke huyu, akamwambia muache, mpe talaka, sababu anakufitinisha katika dini, mpaka vita uendi. Ikafika mpaka akamwacha, lakini bado anamtaka. Akakaa, baada ya muda akamrudia. Kuna baadhi ya wanaume hawaoni wala hawasikii, anasema nimeoza, na anamwambia nimeozeana. Basi Sayyidina Abu Bakr akaona sina tena njia, huyu mtu taallaka biha taalluqa, akaenda akamuoa tena mara nyingine, akaishi naye mpaka akauawa Abdullahi ibn Abi Bakr. Baada ya kuuawa akaenda akaolewa na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ibn Khattab akaishi naye na Sayyidina Umar naye akauawa. Ikaenea katika mtaa, man arada shahada, anayetaka shahada falyatazawaj biatika, kama kuna mtu anataka afe shahidi akamuoe mwanamke yule. Sayyidina Umar akauawa katika salatul fajri, naye katika ndoa yao alimpa sharti, akamwambia usininyime kwenda msikitini kwenda kusali jamaa, unipe ruksa na kujua wewe una wivu sana. Sayyidina Umar akamwambia nimekuruhusu. Na subhanallah, alikuwa anaweza kukopi maisha kule alikotoka na kwa mume mwingine mpya. Kuna wanawake wengine hawezi kumsahau mumewe wa zamani, kila utakapomfanya nakwambia wallahi, wewe kama ungekuwa una tabia kidogo kama za Saidi, yani mfano tu.
Yeye alikuwa akinifanya hivi, akinitoa au akinifanyia hivi, inakuwa balaa. Lakini huyu mwanamke akikopi na maisha haya, yake alikuwa mjanja, kamuoa Sayyidina Umar, akamuitikia mambo yote, akafa shahidi. Baada ya kufa Sayyidina Umar akaolewa na Sayyidina Abdullah Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam akamwambia, usininyime ruksa ya kwenda msikitini kusali. Zubair ibn al-Awwam akamwambia hapana. Akamwambia basi kama hutaki mimi hunioi. Akamwambia basi nimekubali. Zubair hataki atoke ataende msikitini, manake vipi alikuwa mzuri, anaona atanyang'anywa. Zubair ibn al-Awwam siku moja akafanya mbinu, wakati anajiandaa andaa anatoka, ile kishampa ruksa, yeye akatoka haraka akaenda sehemu kuna kiza kiza hivi, akabanisha pale njiani msikiti. Alipopita yule mama akamkamata bega hivi akamvuta yule mama, akakimbia haraka akarudi nyumbani kwake. Siku ya pili, siku ya tatu, anaona haendi msikitini. Akamuuliza, kwa nini huendi msikitini? Akamwambia, dunia imeshaharibika. Jana mwanamume mmoja akanikonyeza, akanikamata, mambo yameharibika. Baadaye akamwambia, ni mie nimefanya. Kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu wewe ushaapa kwamba uendi tena, basi utatekeleza. Basi bora nikwambie ni mimi yule, hakuna maharibiko yoyote. Naye Zubair ibn al-Awwam akauawa. Zubair aliuawa katika vita vile vya Waislamu walivyopigana. Baada ya kuuawa Zubair ibn al-Awwam, inasemekana akaolewa na Sayyidina Hasan, wengine wanasema kwa Sayyidina Hussein, mwanawe Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na Sayyidina Hussein akauawa katika Karbala. Kila alipokuwa anamuoa anauawa. Baadaye akaja mwingine kumposa, akamwambia mimi siolewi tena, baada ya kupata kuolewa na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sahabia, ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke wa aina yake. Siku moja nitakutoleeni historia yake kwa ukamilifu. Huyu ni mwanamke mmoja aliyeolewa na Sayyidina Umar, ambaye akimpa heshima kwa sababu anajua heshima yake kutokamana na muwathaqatu rabbihi ni kubwa. Mwingine katika wake zake alikuwa Umm Kulthum binti Ali ibn Abi Talib. Umm Kulthum ni mtoto wa Sayyida Fatima Zahra. Watu wengi hawafahamu kwamba Sayyidina Umar alikuwa mkwe wake Sayyidina Ali. Yani Mtume alizaa watoto wake, baina ya watoto wake alikuwepo Bibi Fatima. Na Bibi Fatima aliolewa na Sayyidina Ali, akazaa Hasan, Hussein, na miongoni mwa aliowazaa Umm Kulthum. Umm Kulthum wakati yupo nyumbani, baba yake anamtuma, anamwambia khudhi hadha thawb wadhhabi bihi ila amiri lmuminina Umar, chukua nguo hii nenda nayo kwa amiri lmuminina Umar. Waquli lah, mwambie amiri lmuminin, inna abi yursilu ilaika hadha athawb, babangu amenituma na hii nguo, ameniambia itizame, in ahabtaha, in ahbabtaha, in wafaqtaha, ukiipenda ichukue, wa illa farudda, ukiwa hukuipenda irudishe. Alifanya hayo baada ya kuja Umar. Umar alimwambia, ya Ali, zawijni Umma Kalthum, ewe Ali niozeshe Umm Kulthum. Ali alimwambia nini? Ya Umar, ya amira almu'minin, laqad ihtabastu banati, nimewahifadhi binti zangu, liabnai akhi, nije niwaozeshe watoto wa ndugu yangu Jaafar, Jaafar ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo nimewaweka binti zangu kwa ajili ya kuwawekea watoto wa ndugu yangu Jaafar. Wa inna Umma Kalthum, na huyu Umm Kulthum nayemtaka wewe saghira, ni mdogo, ala zawaji, wa kuolewa. Anasema ya Ali zawijni, kambembeleza, niozeshe. Usikii Mtume alisema nini siku moja? Alisema kullu nasabin wa sababin munqati'un yawm alqiyama illa nasabi wa sababi, kila nasaba, kila sababu itakatika siku ya Kiyama isipokuwa nasaba ya Mtume na sababu zake Bwana Mtume. Jiozeshe. Akamwambia basi saursiluha ilaik, nitamtuma mimi kwako, atakuja nyumbani kwako. In ahbabtaha, ukimpenda, zawajtukaha, nimeshakuozesha.
Ndoa haina haja mpaka aje kadhi hapo na kilemba kikubwa nini, baba na mama mkisha kataa, unamtaka ndio wako, nishakuozesha, nimekubali tayari, chukua jumla jumla. Basi Sayyidina Ali akamtuma bana, chukua hii nguo mpelekee. Akaenda, Umm Kulthum hajui. Kufika Sayyidina Umar akamwambia, inna abi yursilu ilaika hadha thawb, anakuambia kadha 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 kadha. Sayyidina Umar hakuitizama ile nguo, akawa anamtizama Umm Kulthum, anamtizama ile, akashtuka, akamwambia ya abata, anarudi sasa, anapeleka ripoti, ma nadhara ila thawbi abadan inma kana yandhuru ilayya, huyu mtu hakuitizama nguo kabisa, maana umenituma nipelekee nguo, lakini alikuwa ananitizama mimi tu. Sayyidina Ali akamwambia, innahu zawjuki ya ibnati, huyo ushakuwa mumeo, laqad zawajtuka, nimeshakuozesha. Wala kilma. Angalia watu wa zamani walivyokuwa, maadamu umeridhika we babangu, ridha yako ni ridha yako. Kakubali. Hakusema Omar ni mtu anaishi katika zuhudi kubwa, mara nyingine hakupikwi, maana alikuwa ni mtu zahidi mkubwa, dunia ameipa mgongo. Kaenda nyumbani kule, kaolewa, akaishi na Omar. Siku moja Sayyidina Omar katika ukhalifa wake sasa, kazi yake ilikuwa anatoka kwa ajili ya kutafuta problem za watu usiku usiku. Akaliona hema jipya kama hivi, utoke mahali hakuna nyumba uone nyumba, akaona hema pale, akasogea kwa mbele, akamwona mtu yuko pale, yuqallibu kaffai, yuko kama maghmum. Akamuuliza, malaka ya akha al-arab? Akamwambia, mimi mgeni nimekuja, nimesikia hapa Amiri al-Mu'minin Umar, hamjui, yu'ti fuqara almuslimina shay'an, anawapa mafukara wa Waislamu vipi, nami nimekuja angalau nipate baraka zake, hatuna kitu. Kwa mbali anasikia ndani ya hema kuna sauti ya mtu kama anaumwa, anaugua. Akamwambia, ma hadha saut? Akamwambia, laqad taraqaha almakhab, mke wangu mjamzito na uchungu wa kuzaa tayari umeshagonga mlango na hana wa kumsaidia, na sisi hapa ni wageni, na hisi tumekuja kwa ajili ya haja, tunamfuata Amiri al-Mu'minin. Sayyidina Umar pale pale akageuza akarudi nyumbani. Ya Umma Kalthum, Umma Kulthum ndo mkewe, amka amka, amelala yeye, anaondoka usiku, anamwacha mkewe amelala. Amka usiku, ameamka. Madha ya Amir al-Mu'minin? Khairan saqahu Allahu ilaik, kuna khairi Mungu amekuletea. Wama huwa, khairi gani? Akamwambia kuna mwanamke taraqaha al-makhab laysa laha qabila, sasa hivi atazaa, hana mpokezi, hana mtu wa kumsaidia, twende. Bibi Umm Kulthum kachukua akapaki vitu vitu, unga, chakula, nini, akaondoka yeye na mumewe usiku, watu wote wamelala. Ameingia pale katika hema, mwanamke yuko na mwanamke akiwa katika kuzaa tena, anachungulia kaburi. Bibi amekaa pale akamsaidia. Omar akaeka figa majiko, chakula ikaanza kukoroga, akawa anapika yeye. Akimaliza kuzaa apate kula. Mkewe yuko ndani anampokea mtoto, yeye yuko nje anapika, na bedui akakaa pale anazungusha zungusha kitu, kusema watu hapa wakarimu. Baada ya muda mchache ametoka Umm Kulthum anamwambia, ya Amira almu'minin bashir sahibaka bighulam, ewe Amiri almu'minin, mpe bishara rafiki yako, mtoto wa kiume amezaliwa. Yule bwana aliganda, hakuganda kwamba amepata mtoto wa kiume, kasikia ile ya Amira almu'minin, ina maana anaikoroga hapa ni Amiri almu'minin, alafu yule ndo mke wake, mjukuu wa Mtume. Asigande kwa nini? Mjukuu wa Mtume ndo anampokea mke wake mtoto, Amiri al-Mu'minin ndo anampikia uji. Akamwambia, wewe usigande, haya mambo ya kawaida. Kesho kutakapokucha uje kwa Amiri al-Mu'minin tukuangalie, kuna bahasha yako utapata. Umar ibn Khattab.
Kisha akamwambia Umm Kulthum, mlishe kwa mkono wako. Akawa anamlisha mama yule aliyejifungua mzazi, kamlisha mpaka karudisha nguvu zile. Baadaye wakafungasha fungasha wakaondoka wakarudi zao nyumbani. Sasa ninachotaka kukizungumza hasa, siku moja Umm Kulthum alipeleka zawadi kwa mwanamke wa Harqala au Herakl. Herakl tumemzungumza katika historia. Herakli kama first lady kule, mwanamke wa mfalme wa Fars, akampelekea udi, akampelekea manukato, akampelekea vitu vile vya kike. Kufika kule yule bibi na yeye akataka kulipa fadhila, akamletea kidani cha aina yake Umm Kulthum. Kile kidani kilikuwa kinapendeza kabla hata hakijawekwa katika shingo yake na vitu vingine. Zilipoletwa tu vile zawadi, Amir Mu'minin akasema as-salatu jamia, as-salatu jamia, na wakusanya watu. Walipoingia msikitini watu, akawasalisha kwanza rakaa mbili, kisha baadaye akatangaza, jamani, kuna vitu hapa vimekuja kutoka Faris na mimi wala sijashauriwa, mke wangu mwenyewe kafanya zawadi, kampelekea mke wa mfalme kule, na yule kalipa fadhila, kaleta zawadi. Miongoni mwa zawadi hizo, Waislamu walipokiona kidani, this is the great, jambo kubwa. Sasa mimi nakuulizeni, semeni, mnasemaje kuhusu mali hii na kidani alicholetewa mke wangu? Wasema hii haki yake, kwa sababu zawadi yake. Kila mmoja anatoa rai yake. Umar akasema la, ar-rasulu rasulul muslimin, mjumbe ni mjumbe wenu, albaridu baridul muslimin, na hata posta ni posta yenu, kila kitu ni chenu. Kwa hiyo kilichokuja kutoka huko sio chake Umm Kulthum, hichi kidani kitakwenda katika baiti mali muslimin, na yeye tutamlipa vitu vingine. Na mwenyewe anasikia na wala chozi halikumtoka. Mwanamume gani hata zawadi zangu ananinyima? Ushehe huu umekuwaje? Karudi nyumbani, anajua Omar, Mtume alisema laqad ja'ala Allahu alhaqa ala lisanihi wa qalbihi, mpaka Mungu alikuwa anamuafiki. Mahala shahid, mahala pa ushuhuda ni hapa. Ikiwa Mungu alikuwa anamuafiki katika kile anachokisema, vipi mimi nitoe chozi kwa sababu ya kidani? Na sasa kwa mke anapokuwa na mumewe huwa wanaenda sambamba hata katika yale maisha yao. Ukiona mke ana maisha yake na mume ana maisha yake, ndoa itavunjika baada ya muda mchache. Lazima waoane mpaka tabia, wote wawe sawa sawa. Kama ni zuhudi, wawepo wote na zuhudi. Mwingine yuko hivi, mwingine yuko vile, akimwambia kulia na mwambia kushoto, haya yote yatakuwa ni kama povu la bahari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum, wassalamu alaykum. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولا وزير له ولا ند له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يشركون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخليله ونبيه ومصطفاه. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikiwa bado tunaendelea na aya tunazozisoma sasa hivi, anazungumziwa baba wa iman Sayyiduna Ibrahim ambaye anagombaniwa takriban na dini zote zinazojitangaza katika dunia, Wakristo, Mayahudi, Waislamu, wote kila mmoja kati yao anadai kwamba Ibrahim ni wake na ni muasisi wa baadhi ya mila au mila nzima na sheria au dini ambazo wanaabudia kwa dini hizo. Lakini khilafu inaondoka pale Mwenyezi Mungu anapoamua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa Ibrahim Yahudi wala Mnasara, yani hakufuata mila yoyote katika mila hizi. Walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Amempa Mwenyezi Mungu Ibrahim jina la hanifan, yani mwenye kuacha mila zote, musliman, musliman yani mwenye kunyenyekea kwa Allah. Ndio maana sisi Waislamu tunaitwa muslimin khadi'ina lillah, wenye kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio dini yetu. Kwa Ya ahla alkitab, aliwaambia katika suratu Ali Imran, ya ahla alkitab lima tuhajjuna fi Ibrahima, enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, kwa nini mnajadili kuhusu Ibrahim? Wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, na haikushushwa Tauratu wala Injili illa baada ya Ibrahim. Afala taqilun, hamna akili? Ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mjadala unaondoka anapoingilia Mwenyezi Mungu na kuzungumza kwamba Mungu ndo anajua, nyinyi hamjui. Sasa anavyojua Mwenyezi Mungu ni vipi? Inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu, watu waliokuwa bora kunasibishwa kwa Ibrahim ni wale waliomfuata Ibrahim, wa hadha nabii, na wale waliomfuata huyu mtume. Huyo mtume nani hapa? Nani? Muhammad sallallahu alaihi. Inna aula nnas bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu waliyul mu'min. Aya hizo utazipata katika suratu Al Imran. Tunakwenda huko kidogo kidogo, insha Allah tutafika. Na leo tuko katika aya bado zinazozungumzia Baitul Haram, na tumezungumzia kwamba Al-Baitul Haram zipo riwaya juu ya kujengwa kwake thabit ambazo ni sahihi, ambaye alijenga Sayyidina Ibrahim, kaijenga Makuraish, jenga Hajjaj ibn Yusuf, Abdullah ibn Zubair kabla Hajjaj ibn Yusuf, na baada ya Sultan Murad katika mwaka 1600 na kitu. Lakini pia kuna riwaya nyingine ambazo hazikupokelewa kwa njia ya yani usahihi, lakini zipo aqliyan ambazo ulama wamestadili nazo vile vile kwamba Al-Kaaba ilijengwa hata kabla ya Nabii Allah Ibrahim na ilikuwepo kwa sababu ya aya ambazo tulizozungumza jana, miongoni mwazo inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo watu ni watu wote kutoka Adam mpaka Isa ndio watu. Kwa hiyo nyumba iliyowekwa kwa ajili ya watu, je, waliokuwa kabla ya Ibrahim hawakuwa watu? Kwa iliwekwa kwa ajili yao. Wudhi'a awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakka, ni ile iliyokuwa Makka. Pia tukasema kwamba miongoni mwa yale yanayoonyesha nyumba ilikuwepo kabla ya Nabii Ibrahim ni pale aliposema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, ya Rabbi, nimeweka familia yangu katika jangwa ambalo halina mmea wowote katika nyumba yako tukufu. Anapoashiria nyumba yako tukufu, ambayo nyumba katika aya tutakazosoma wa idh yarfau Ibrahimu alqawaid, tutaona kwamba aliyemsaidia kujenga ni nani? Ismail. Sasa Ismaili alisaidia kujenga akiwa mchanga? La, akiwa kishakuwa mtu mzima, anajua nini anachokifanya. Sasa hapa anakuja na mkewe na mtoto mchanga, anasema inda baitika almuharram. Kwa hiyo makan ni ishara kwamba ilikuwepo kabla ya yeye. Yeye alichoambiwa ni nini kufanya? Wa idh yarfa'u, ni kunyanyua zile kuta zake kuonesha kwamba msingi ulikuwepo, labda mafuriko na kupita zama nyingi ikabidi nyumba ifanywe tajdid. Hizi ni akliyati na baadhi ya hoja za ulama waliosema kwamba nyumba ya Al-Kaaba ipo kutokea kabla ya Nabii Allah Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, kumbuka au watajie watu wako ewe Muhammad pale ambapo Mwenyezi Mungu alimuonja, alimpa mtihani, ikhtibar. Na mtihani ni kitu ambacho kinatolewa ili kujulikana ukweli na uongo. Mwalimu anapotoa mtihani darasani hana maana kwamba anawachukia wanafunzi, anataka kujua nani anasoma kweli, nani hasomi, nani yuko serious, nani anakuja tu kupeleka wenzake. Kwa hiyo pale kunatolewa mtihani ipate kuonekana sifa mbili hizo, na Mwenyezi Mungu anapenda kuwapa waja wake mtihani ili apate kuona ni nani aliyekuwa mzuri wa amal katika mambo kama haya. Kwa hiyo mtihani ndio unaweza kukujulisha nini kinachoendelea, ikhtibar. Na kila mmoja anapewa mtihani kama alivyosema Bwana Mtume, almar'u yubtala biqadri dini, mtu hupewa mtihani kwa kadiri ya dini yake. Ikiwa katika dini uko juu, kiwango chako ni kikubwa, basi mitihani yako itakuwa mikubwa.
Ikiwa kiwango chako cha dini cha kati na kati, mitihani yako itakuwa ya kati na kati. Ikiwa kiwango chako iko very low, mitihani yako itakuwa ya madrasa ibtidaiya. Umekosa chakula mchana, naam, mtu kapita kidogo kakunyoshea kidole, kakutukana, mitihani midogo midogo. Lakini angalia mitume, kapigwa mawe mtume alipokwenda zake Taif. Nani katika maduati katika sisi aliyekwenda mahali kuwafundisha watu darsa akapigwa mawe? Aseme mmoja kwamba nilikwenda bwana sehemu fulani walinipiga mawe kweli kweli. Upigwe mawe, ikizidi kubwa unakutukana tu, huna chochote. Shehe gani? Shehe shehe na we na wahalumma jara. Lakini hii ndo mirath ya bwana mtume. Ndo nini? Mirath. Mirath maana yake lazima utapokea wewe angalau vumbi vumbi, japo hayatukupata yale yaliyowapata wenyewe mabwana wakubwa. Akina Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Zakaria alifanywa nini? Alichinjwa. Unaona mtihani huo? Mtihani wa kuchinjwa. Anatafutwa na watu wake, anawaambia qulu la ilaha illa Allah, wanamchinja. Na mwanawe Yahya, si yeye Zakaria tu, na mwanawe Yahya. Qamu ilaihima wa dhabahuma, wakawachinja. Kama vile unavyoona anachinjwa mnyama, wanachinjwa mitume. Nabii Allah Isa alitaka kusulubiwa, na wapo wanaoitakidi kwamba walimsulubu. Na kila ukisoma historia ya mitume kama tulivyosomeshana hapa, unakuta wao mitihani yao ilikuwa mikubwa. Nabii Ayub miaka 18 kitandani, mwili mzima umeoza, anaumwa. Wewe wiki moja tu ya malaria unasema Mungu haoni mwingine kumpa maradhi ila mie. Na vile vile unavyoona wanaojifananisha na mitume na masahaba, na mitihani yao inakuwa. Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, sahaba huyo wa mtume, walikuwa wakimshabihisha wenzake kama Nabii Ayub. Imran ibn Husayn aliumwa muda mrefu kitandani mpaka ikawa haja yake pale pale. Wanasema walitoboa chini ya makalio yake sehemu katika kitanda chake, kila kitu wanafanyia pale pale, mpaka wanaokuja kumuona wanalia, wanasikitika jinsi alivyo, amekwisha, amekonda, amefanya, hayupo kabisa duniani wala hayupo akhera, yuko baina baina. Sasa akiwaona watu wanalia, anasema mnalia, mnalia nini? Mapenzi ya Mungu. Mungu amenipa mtihani na mimi nasubiria. Nasikiliza wenye kufaulu mitihani wanapata nini? Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin. Wapeni habari njema. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma lahum ulaika, hao wenye kusubiri wana nini? Salawatun moja, min rabbihim wa rahma mbili, wa ulaika humul muhtadun tatu. Ukivumilia unapanda daraja kubwa sana, lakini sharti uvumilie, usubiri, hiyo ndo utapata. Kwa hiyo kila mmoja anapewa mitihani kwa kadri ya imani yake. Ndio maana Mtume akisema ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye balaa kubwa, yani mitihani mikubwa ni mitume. Thumma al-awliya au thumma al-amthalu fal-amthal, kisha mfano wake na mfano wake. Kwa hiyo ulama, warathatul ulama, kisha awliya, asfiya wa halumma jarra. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim, mtihani miongoni mwa mitihani aliyoipata ule wa mwisho kabisa tumeushuhudia, indama amarahu Allah Ta'ala an yazbaha ibnahu huwa biyadihi, alipomwambia mchinje mwanao tena mwenyewe kwa mkono wako, sio akamtuma na mtuma mtu anakuja kumchukua mtoto wako anakwenda kumchinja. Kwa hiyo wewe unatakiwa uvumilie tu, mchinje mwenyewe. Kuna tofauti kati ya mtoto wako anakwenda kuchinjwa na mtu mwingine, wewe unasubiri, na kumchinja mwenyewe. Naam, mimi nimewahi kushuhudia wakati wa circumcision, mtu anatahiriwa, baba anaogopa hata kumkamata mwanawe wakati anatengenezwa vizuri.
Kama umeogopa hata kumkamatia daktari mwanao anafanyiwa tiba, je, kumchinja ungeweza we? Mama anakimbia huko akisikia mtoto leo anatairiwa, hata hujui katoka na mlango gani. Basi Bibi Hajar na mumewe Ibrahim, hayo yaliwakuta, anakwenda kumchinja kwa mkono wake na anavumilia. Naam. Na Ibilisi anakwenda ili awaharibie, kwa sababu mtihani ukifaulu wewe min alfaizin. Naam. Ibilisi anakwenda anamwambia, ya Ibrahim, inna alladhi ataka fil manami shaytanun wa laysa wahyan min Allah. Ewe Ibrahim, aliyekuja usingizini kukuambia mchinje mwanao sio wahyi, sio Mungu, yule ni shetani. Kwa hiyo aturidu an tadhbaha ibnak i'timadan ala ru'ya shaytaniyatin ra'aitaha fil manam, unataka kumchinja mwanao kwa kutegemea ndoto ya kishetani? Anajua huyu akitekeleza tu lile atakuwa wapi? Min alfaizin. Ibrahim akatambua huyu si mwingine ila ni Ibilisi. Akachukua jiwe akampopoa, faramahu fi hadha almakan, pale ambapo sisi tunakwenda siku za haji tunafanya jamaratu, jamratul aqaba, jamratul wusta, jamratul sughra. Akachukua jiwe akampiga, akakimbia, akachukua sehemu nyingine badala ya pale, anachinja tena, akatokezea tena Ibilisi. Ibrahim, inakusisitiza wewe umekaa miaka mingapi huna mtoto, sasa umepata, unamchinja. Akachukua tena jiwe akampiga mara tatu. Alipoona Ibrahim ni strong katika imani, akaondoka Ibilisi akaenda kwa mama Hajar, mkewe Nabii Ibrahim. Akaenda kamuuliza, ya Hajar, ya umma Ismail, atadri hal ta'rifina aina dhahaba zawjuki ma'a ibniki Ismail, unajua mumeo ukaenda wapi na mwanao? Akamwambia Allahu a'lam. So innahu dhahaba liyadhbaha ibnaki i'timadan ala ru'ya shaytaniyya, mumeo ukaenda kumchinja mwanao kwa kutegemea ndoto ya kishetani, anachinjwa mtoto wako wa pekee. Ukitaka kuharik mashairi, yani zile feelings za nini, ukitaka kuziendesha, waambie wanawake haraka haraka, manake utasikia kelele na hatua zitachukuliwa hapo hapo. Lakini sio kila wanawake. Bibi Hajar alimwambia maluni mkubwa, idha kana hadha amru Ibrahima fa Ibrahimu abuhu, ikiwa hili analolifanya ni kwa rai yake yeye, basi mwache, kwa sababu ni babake anaenda kuchinja mwanawe. Wa in kana hadha amru Allah, lakini ikiwa ni amri ya Mungu, fa ana wa zawji fidaun li amri Allah, mimi na mume wangu sote tuna sacrifice maisha kwa ajili ya Allah. Sasa wewe kinakugomba nini? Kinachokusikitisha nini kama anaenda kuchinjwa? Bila shaka hapa shetani aliganda, akaona huyu mwanamke sio wa kawaida. Wa idha kunna an-nisaa mithla hadhihi lafuddilat an-nisaa'u ala ar-rijal fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi aibun wala at-tazkiru fakhrun lilhilali. Anasema mshairi, ingelikuwa wanawake wote ni kama huyu, basi wangeambiwa an-nisaa'u qawwamati ala ar-rijal, kwa sababu watu hawaangaliwi, wanaangaliwa imani na namna unavyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akashindwa kwa baba kama alivyoshindwa kwa mama. So ukitaka kuwa Muislamu safi, ifuate mila ya Ibrahim. Na haikuwa matendo yote ya ibada nyingi tunazozifanya isipokuwa ni sehemu ya yale activities walizozifanya Nabii Ibrahim na watoto wake na mke wake. Mkienda hija zote nyumba ile wamejenga wao, Safa na Marwa amefanya Bibi Hajar, amekimbia huku akakimbia kule akakimbia kule, na sisi tunafanya. Kama mwanamke hathaminiwi, wala sisi tungesingefanya baadhi ya mambo aliyovifanya mwanamke. Kama Uislamu haumpi hadhi mwanamke, sisi tunafanya vitu alivyovifanya mwanamke kwa nini? Na yeye hana thamani.
Nabii Allah Ibrahim alipopoa mawe pale, na sisi tunafanya Jamratul Aqaba na vitu vinginevyo vingi. Kwa hiyo ukitaka kuwa Muislamu safi, iangalie mila hii aliyomtuma Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hii ndiyo miongoni mwa mitihani aliyopewa. Faatammahunna lam yuqassir alayhi salam, aliileta mitihani hiyo akaitimiza, excellent, akaifanya mpaka Mungu akaridhika. Faatammahun, baada ya kuitimiza, qala inni ja'iluka linnasi imama, akamwambia Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahim, hakika mimi nimekufanya kiongozi, imam, kama mimi hapa ninaposalisha ndo imam. Wa imama man yutamma bihi, yule mwenye kufuatwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ukifanya Allahu akbar kabla ya imam, imebatilika sala yako. Ukisujudu kabla ya imam, ukifanya chochote utakachokifanya before imam, wewe huna sala. Innama ju'ila al-imamu, hadithi inasema liutamma bihi, amewekwa imamu ili afuatwe. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anaambiwa wewe tunakufanya imam. Kwa hiyo imam maana yake ni kiongozi. Inawezekana imamu wa sala, inawezekana imamu ni rais, inawezekana imamu ni sheha, inawezekana imamu ni mudiri, inawezekana imamu ni mkurugenzi, imamu yoyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda ukiwa imamun adil, kiongozi muadilifu. Na ndio maana kuna hadithi ya Bwana Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu, hadith sahih. Watu saba watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli kimoja tu atakachokiweka Allah kwa ajili ya watu saba hao. Wa kwanza imamun adil, wa pili shabun nashaa fi ibadatillah, wa tatu rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, wa nne rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wa tano rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa nne rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, wa sita fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, wa saba rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu min ad-dam. Maana yake nini hadithi? Kiongozi mwadilifu, kijana aliyekuwa katika dini. Vijana mupo wengi hapa. Hii ni challenge ukikua katika haya. Hii maana hii ndio dini yenyewe. Unasoma kitabu cha Allah, unasoma hadithi za Bwana Mtume, hutoki msikitini, unafanya ibada kuanzia utoto wako wa miaka 7, 14, 15 na umri ulioko sasa hivi, ukadumu katika hilo mpaka ukatoka katika ujana ukaendelea, wewe utakuwa katika kivuli siku ya Kiyama. Congratulations. Tahanina. Ukiwa hivyo unakuwa katika kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli na ardhi imebadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Jua liko vipi siku hiyo? Yauma tudna fihi shamsu ila ruusi al-ibad, litakaribishwa jua mpaka karibu na vichwa vya watu, liwe kadri ya maili moja. Unajua maili moja? Maili moja tu, maili. Bali ulama wa tafsiri wengine wa hadithi kusema sio maili, ni mirwad. Mirwad ni kama ujiti ambao wanawake au watu hutilia wanja katika macho yao. Maana wewe najua itakuwa kama ujiti na jicho. Itakuwaje siku hiyo ikiwa sasa hivi iko 92 million miles na zaidi, na sisi huku hatuliwezi? Je, likiwa kadri ya maili moja na hakuna kivuli? Kwa hiyo kivuli kinawatafuta watu aina saba hao: imamun adil, shabun nashaa fi ibadati llah, Allahumma ja'alna minhum, na watu waliopendana kwa ajili ya Allah. Ukimpenda mwenzako kwa ajili ya Allah tu, bali utasema kuna kivuli cha bure. Kupenda tu kwa ajili ya Allah unapata kivuli.
Lakini kazi kubwa kumpenda mtu kwa ajili ya Allah. Ukiona mtu anampenda mtu na ana mahela atamgaia kidogo, hapa hapa nikijifanya rafiki hapa, nikiwa na shida naenda kukopa na mengine nitagaiwa bure. Huyu mzee ana watoto wazuri wa kike, nikijifanya na adabu ataniozesha. Maana unakuwa kuna kitu wewe unakifuata. Naam, rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake ni kama feni au saa iliyotundikwa msikitini, maana hana furaha isipokuwa ndani ya msikiti. Yani msikiti ni nyumba yake ambayo anaipenda. Kuna watu hawaupendi msikiti, hata siku babake amekufa anaingizwa msikitini kusaliwa, yeye anasubiri kule nje. Sijui wana ugomvi gani kati yake yeye na msikiti, sijui msikiti ulimfanyaje mtu huyu. Hasali, ataingia msikitini labda siku akifa yeye, sio asali, aswaliwe. Na sijui itamfaa nini swala hiyo wakati mwenyewe hakutaka kuswali kutokea mwanzo. Na watu waliopendana kwa ajili ya Allah, na mtu ambaye msikiti ni kama ndio nyumba yake, na mtu aliyeitwa na mwanamke mrembo kwa ajili ya machafu akasema mimi namuogopa Allah, na mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wa kulia mpaka wa kushoto ikawa haujui, na mtu ambaye alimtaja Mwenyezi Mungu sana mpaka machozi yakamtiririka. Hawa ni watu saba. Ikiwa hupo hapa utakuwa hapa, kama hupo hapa utakuwa hapa, kama hupo hapa utakuwa hapa, kama hupo zote sehemu saba itakuwa msiba. Kwenye ujana hupo, kwenye uongozi hupo, kwa walioitwa na mwanamke mrembo hupo, na hiyo sijui kama watapatikana katika zama hizi. Naam, anasema golden chance, kwani kisikaniita mwenyewe? Na Mungu anasema hii ni dharura, maanake utamsingizia mpaka Mungu dharura gani? La ilaha illa Allah. Faatammahun, imamu huyu akatimiza kila kitu. Qala, akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, hakika mimi nimekujalia kwa watu, nimekufanya kiongozi, watu watakufuata wewe. Na ndio maana leo kila ibada, kila kitu Nabii Ibrahim imam. Qala wa min dhurriyyati. Tizama namna watu wanavyowapendelea watu. Hakutaka uongozi, heshima hii ni heshima kubwa. Hakutaka iwe kwake tu, alitaka na watoto wake, dhuria, vizazi. Dhuria ni kizazi kitakachokuja baadaye, nacho kipate faida na hadhi hii na heshima hii kutoka kwa Allah. Na unapomwona mtu anawapendelea watu wengine, hiyo ni dalili ya ikram kubwa na roho ilivyosafika kwake. Wa ila kila mmoja atataka mambo yote mazuri yawe kwake tu na nyumbani kwake na watoto wake, basi ni yeye na familia yake. Bali wengine ni mahasidi mpaka wa familia zao, wanataka yeye tu. Na kwa nini anawaacha na njaa na kwenda yeye anakula huko? Na kwa nini hawathamini watu wake wa karibu? Maanake ni hasidi mpaka wa familia yake. Wanafika watu katika daraja hii. Lakini angalia ule mfano, yule mfalme aliyokuwa anapita katika nchi yake, anauliza uliza watu maswali, anayemjibu suala lake kwa njia nzuri, yule mfalme alikuwa akitoa zawadi. Siku moja akapita shambani akamwona mzee, anasema wajada shaykhan yazra'u shajara, kampata mzee anapanda mti. Washajaratu kabira, mti wenyewe ni ile miti mikubwa ambayo saufa tantadhiru sanawatin tawila hatta tajni min thimariha, huwezi kula leo na kesho kutwa. Huo mti unaupanda, lakini utasubiri baada ya miaka ndo matunda yake upate kuyavuna. Kama mfano wa mwembe, huwezi kupata baada ya miezi mitatu, au minazi au miti mingine yoyote mfano wake. Sasa yule mfalme akamuuliza, ayuha sheikh, we mtu mzima, lima tazra'u hadhihi shajara, mbona unaupanda mti huu ambao utausubiri muda mrefu ndio ule matunda yake? Na mimi nikikutizama wewe huna tena umri, maana yake umebakisha kesho, kesho kutwa unakufa. Sasa wewe utakufa kabla ya matunda hayo hayajafika. Maana hesabu zetu binadamu tunapigiana hivyo hivyo. Ukimwona mtu sasa hivi shatwa mvi, unasema huyu akifika 2012 huyu ana bahati.
Kana kwamba wewe ndo Israeli mwenyewe, lakini umri uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unajiona bado una nguvu, sema mimi mpaka 2050, mwaka 2050 huko labda ndo nitaondoka, manake. Alafu unajitizama tizama, unaangalia kifua chako, unajitizama kwenye kioo, unajichekesha kidogo, unaangalia kwamba wewe una uwezo wa kuishi zaidi, kumbe kesho kutwa wewe utaondoka. Yule mzee uliosema ataondoka baada ya mwezi anabakia. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kujua. Naam, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, siri yake mwenyewe jalla jalalu. Hapo ndipo Mungu anakuwa anatisha mambo yake, kaeka hizo ni siri, hakuna hata kiumbe anajua nani ataondoka, nani atabaki, nani atakufa mwanzo, nani atakufa mwisho. Peke yake yeye ndo mwenye kujua. Mzee anaulizwa, kwa nini unapanda mti huu ambao utasubiri sanawat tawila hata tajni thimariha thimaraha? Mzee akasemaje? Akamwambia, laqad zaraa abauna faakalna nahnu wa nazra'u nahnu fayakulu auladuna, wazazi wetu walipanda, sisi watoto wao ndo tulokuja kula, na sisi tunapanda kula wapate kula watoto wetu. Sio dharura kwamba lazima nile mimi. Mimi napanda waje kula wajukuu wangu, maana maembe na minazi watakuja kutumia watu wengine. Unafikiri hii miembe hii na minazi hao waliopanda walionja chochote hapo? Hawakula chochote, tumekuja kula sisi. Kwa nini na sisi hatuwafikirii wanaokuja mustakbali? Sasa mtu anapokuwa anawafikiria generation inayokuja, ni kiwango kikubwa cha kujua usafi wa moyo wa huyo mtu. Mfalme akafurahi sana juu ya jibu lile, akasema huyu zawadi yake inatakiwa iwe ya mfano wake, mleteni kwenye ofisi yangu. Akachukuliwa mzee pale, akaenda akapewa fuko, na zamani ukipewa fuko ndani kuna dinar, dirahim, dhahab. Akamwambia mfalme, araaita kaifa jaat thimaruha saria, umeona mfalme namna matunda yake yalivyokuja haraka? Maana fuko hili ndo miongoni mwa matunda yake. Sasa hata kama we hutokula ile, lakini una thawabu nyingi kutoka kwa Malikul Mulki wa Malikul Muluk. Una heshima kubwa kwa watoto wako, watakukumbuka ikiwa ni waungwana, kwamba hili na hili na hili walifanya babu zetu, walifanya wazazi wetu, naweza na ni mfano, na wewe fanya kwa ajili ya watoto wako na vizazi vyako. Lakini si ulimwengu huu. Ulimwengu huu wa leo, mimi nitapata nini? Mimi ninayefanya kazi hii nitafaidika vipi? Ndio maana ukuta nchi zetu hazina maendeleo, kwa sababu kila mmoja yuko pale kwa ajili ya maslahi yake yeye, kwamba hili jambo hili litawafaa watu watakaokuja baada ya miaka 20 itakayokuja. Miaka 20 mimi nitakuwa wapi? Mimi si wamenipigia kura miaka 5 tu, na haijulikani miaka 5 ijayo kama nitapata. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya jambo ambalo ni project itakayokuja kufaa watu ambao mimi mwenyewe nitakuwa sipo. Hiyo ndio lisanul hali ya nchi zote duniani na mahala popote, isipokuwa kwa watu wanaojua uungwana kama huu wa Sayyidina Ibrahim. Ya Rab, watoto wangu nao watakaokuja wapate heshima hii. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, sio watoto wako wote, la yanalu ahdi dhalimin, hawatopata ahadi yangu hii ya kumjalia kila mtu kiongozi katika watoto wako, itawapata watoto maalum, wale ambao watakuwa na msimamo wa kukufuata wewe na kumtii Mungu na kuifuata dini. Madhalimu watakao kwenda kinyume na hivyo, haitowapata hii ahadi yangu. Kwa hiyo ahadi hapo ndo fa'il, dhalimina ndo mafaul, yani ahadi yangu itakwenda itawaangukia wale watakaokuwa na msimamo, watakokuwa madhalim haitowapata. Naam, na ndio maana unakuta kwamba utoto sio kwa nasaba wala manufaa hayapatikani tu kwa sababu huyu ni damu yangu. Anawezekana akawa ni damu yako, lakini akawa hana faida kwako. Yule alokuwa si damu yako akawa na faida kubwa, mpaka ukasema bora angekuwa mwanangu huyu. Lakini mwanao uliyemzaa akawa hana faida yoyote kwako wewe. Angalieni Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Ya Rabbi, mwanangu ameghariki na ni miongoni mwa watu wangu, na wewe umeniahidi kwamba watu wangu watapona. Wakati tufani hiyo inakuja, maji yameshajaa ulimwenguni na kutoka mbinguni, mtoto Allah subhanahu wa ta'ala sema fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim fahala bainahuma almawju. Kisa kimekuwa kama hivyo. Mwisho Rabb inna ibni min ahli, mwanangu ni miongoni mwa watoto wangu, watu wangu, ahli, watu wangu wa nyumbani. Jibu la Allah lilikuwa nini? Qala innahu laysa min ahlik, si katika watu wako. Allah nakataa, inna ibni min ahli innahu laysa min ahlik, wangu Allah sema si wako. Vipi? Asingeendelea hapo, tungefikiria labda mke wa Nabii Nuhu alifanya khiana, akenda akatafuta mtu mwingine akawa baba wa mtoto huyu, lakini haikupita khiana hiyo. Khiana ya wake wa mitume ilikuwa ni khiana tu katika dini, sio katika uchafu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema daraba Allahu mathal lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Tafsiri khiana yao ni kukataa mila na dini ya mitume wao, sio uchafu. Ndio maana Allah akasema laisa min ahlik, kaendelea akasema innahu amalun ghairu salih. Innahu amalun, huyo mtoto ana matendo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo kafutwa katika ujana wako, katika utoto wako, ile bunua, kwa sababu ya vitendo vyake. Ni damu yako kweli, umemzaa, ni mtoto wako halali, lakini si wako kwa sababu ana matendo machafu. Hapa nataka kukuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, watoto wako watapata, lakini sio kila mtoto. Wale madhalim hawapati kitu, na wako wenye kuwa na thamani ni wale wenye kukufuata hasa, naam, ambao wanakwenda katika msimamo uliokuwa nao wewe. Lakini atakayekwenda kinyume, huyo usimuhesabu kama ni wako, kwa sababu ishakuwa mbaya na muovu huyu mtoto wake. Na angalia na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama siku moja akasema, Salmanun minna. Salman namjua ni nani? Salmanul Farisi. Salman al-Farisi hakuwa Mwarabu kwanza, alikuwa mtu kutoka Persia, wapi? Furs. Wale watu walikuwa wanaabudia moto, na kisa chake ni kisa kimoja very interesting, kwa sababu alikuwa anatafuta haki, anatafuta mpaka akafika Madina, mpaka akamwona Bwana Mtume, mpaka akasilimu, pamoja na jitihada yake ya dini. Na zilionekana jitihada nyingi, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo hayawezi kusahaulika katika historia ni Uislamu ulipovamiwa na jeshi la watu 12,000 katika mwaka wa 5 Hijria. Vita vinaitwa Ghazwatul Ahzab au Ghazwatul Khandaq. Jeshi lililokabili kutoka Maka likazoazoa kabila la Ghatafan na watu wengine 12,000 lina approach Madina, na Madina wakazi wa Madina wote hawafiki hata 12,000. Kwa hiyo jeshi limekuja linazidi wakazi wale mji ambao wanakwenda kushambulia. Imagine litafanya uharibifu kiasi gani. Aliyetoa rai kwamba ya Rasulullah tuchimbe mashimo ni Salmanul Farisi. Mtume amekaa anawaambia tufanyeje, nipeni rai zenu. Salman kasema, ya Rasulullah, lamma kunna fi biladi Faris kunna idha husirna khandaqna alaina, sisi huko kwetu vita vyetu tulikuwa tukizongwa kama hivi tunachimba mahandaki. Mtume akawatuma watu wakachimba mahandaki kilomita zaidi ya 20 handaki upana, ikawa mtu hawezi kuruka yeye wala na farasi wake. Na mantika ya Madina ni nchi ya majabali, kwa hiyo sehemu zile ambazo kwamba kuna njia ya kupita kuna mahandaki, huko kwengine kuna majabali huwezi kupita kiurahisi, utauawa. Hii ikawa ni plani iliyofaulu ambayo vita hivi Mwenyezi Mungu akavisalimisha. Aliyetoa rai ni Salmanul Farisi. Sasa Mtume si kwa sababu katoa rai, kuanzia uchamungu wake na ukaribu wake na Mtume na activity alizokuwa akizifanya, Mtume katangaza akasema, Salman minna ahla bait, Salman ni katika watu wa nyumbani kwangu. Albait maana yake ni wale watu wa Mtume, watoto wake, kizazi chake, akina Fatima, akina Hassan na Husaini na wajukuu wake, ahla baiti Rasulillah. Basi Mtume alitangaza akasema Salman ni katika ahli baiti wangu. Kipi kilichomfanya Mtume amtangaze mtu kutoka Furs? Na mbona mtu alikuwa karibu hasa na Mtume? Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab. Unamjua Abu Lahab? Jina lake Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, ni ammi, baba mdogo wa bwana Mtume, ni ammi yake bwana Mtume tu, kwa sababu yeye na Abdullahi ni ndugu, lakini nasaba haikumfaa kitu chochote. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, wala mali haikumfaa kitu chochote, ule ukaribu wake na bwana Mtume haukumfaa. Lakini mtu mwingine alikuwa hala hahusiani na Mtume kwa damu wala kitu chochote, yeye akahesabiwa kama katika ahli baiti wa bwana Mtume. Kwa hiyo kinachomata zaidi sio kabila lako wala sio rangi yako wala sio chochote ulichokuwa nacho, imani yako. Mtu anaweza akawa karibu yako kwa sababu ya imani yake. Naam. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Albayt tumesema hapo alam lilghalaba, kwamba ikitajwa bait inajulikana ni Alkaaba au msikiti wa Makka, Masjidul Haram, Masjidul Kaaba. Kumbuka tulipoijalia nyumba ni marejeo ya watu, yani watu wanaenda wanarudi. Nyumba, ndugu zangu, psychologically ukisikia maana nyumba, maana yake ni mahala ambapo wewe unakwenda kutulia pale. Niambie ndugu yangu, unapotoka kazini kwako umetingwa maswali, majekejeke, matusi, madeni, mahala gani unakwenda unapumzika? Wapi unakwenda kupumzika? Mimi naenda nyumbani kupumzika. Kule nyumbani unapata utulivu. Umechoka, unakwenda zako ukilala, ukipumzika nyumbani kwako umetulia. Na ndio maana mtu yoyote ambaye hapati utulivu nyumbani kwake hawezi kupata utulivu mahala popote pengine. Zifanyeni nyumba zenu kweli ziwe na utulivu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema mwanamke ni utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, ile maana sakan, utulivu. Kwa hiyo ikiwa mahala nyumba ni mahala pa utulivu hapa duniani, na sisi tunapokuwa tumejaa makontena ya madhambi, tumejaa stress, tumejaa mambo mengi ambayo yanatufanya mpaka maisha yetu yanapata misukosuko, mahala petu pa kupata utulivu wa kufutwa dhambi zile na kutulia ni Maka. Mtu yoyote anayekwenda Maka ata observe utulivu huo. Wewe ukifika Maka kwenye Alkaaba, wallahi hushughuliki na kitu chochote katika mambo ya dunia. Na ukimwona mtu yuko pale mbele ya Alkaaba, yuko pale anashughulika watoto wake au mashamba yake au biashara yake, ujue huyu mtu imani yake bado pale. Huyu unashughulika huko, umefika pale, ujue huyu mtu ni hatari. Na miongoni mwa mambo yanayoliza ni kusikia kuna baadhi ya watu wanakwenda Maka, Alkaaba hawaioni. Wanahadithia baadhi ya watu wasema, amekaa na mtu, mbona hiyo Alkaaba sijaiona? Mbele ya Alkaaba mwenzake, huioni? Ndio, iko wapi? Hiyo hapo mbele yako, siioni. Mpaka Mungu ameificha nyumba yake asiione. Ana mambo gani anafanya huyu? Chunga sana usije ukienda Maka ukakosa kuiona Alkaaba. Na kama umekosa kuiona nyumba ya Mungu, yeye mwenyewe utamuona. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun thumma innahum lasalul jahim. Ushirikina, mambo maovu maovu, machafu machafu mengine, wacha.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Hayo hayo uliokuwa nayo, makontena ya madhambi uliokuwa nayo, ukienda ukiomba radhi, ukiomba msamaha, Allah atakusamehe. Hakuna binadamu aliokuwa hana makosa, sote tuna dhambi. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Ukifika katika Alkaaba unashughulika na nyumba, unashughulika na Allah tu. Wa idh ja'alna albayta mathabatan, kumbuka tumeijalia hii Alkaaba ni mahala yani kwenda na kurudi. Mathaba, marejeo, mawa, marji, reference, marejeo ya watu. Wa amnan, na ni mahala pa amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na pafanyeni hapo mahala aliposimama Ibrahim ni mahala pa kusali. Waahidna, na tumemuhusia ila Ibrahima, huyo Ibrahim, wa Ismail, na mwanawe Ismail, an tahira, tumewahusia kwamba itahirisheni nyinyi wawili. An tahira, yani kuna dhamiri hapo ya tathnia, baitia, nyumba yangu, litaifina, kwa wenye kutufu, yani wenye kuizunguka Alkaaba, walakifina, na wenye kufanya itikafu, almuqimina fil bait, warukai sujud, na wenye kurukuu na kusujudu. Kurukuu na kusujudu maana yake kusali. Hawa wanafanya ibada ya hija kwa kutufu, wengine wako pale kwa ajili ya itikafu, wengine hata kama hawapo pale, sisi huku tunafanya tunasali na kurukuu, tunaelekea huko huko. Kwa hiyo itahirisheni, tahara maanawiya na hisia, najasa maanawiya na hisia, itahirishwe. Kama kuna najis maanawiya au ya hisi, itahirishwe. Na ndio maana Allah akasema innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam. Tahira baitiya litaifina walakifina warrukai sujud. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar. Sasa Ibrahimu anaomba dua. Wa idh qala, kumbuka aliposema Ibrahimu, rabbi, mola wangu, ij'al hadha baladan amina, ijalie mji huu uwe na amani, uwe mji wa amani. Na ndio maana Maka kuna amani. Hata wakati huo wa ujahilia walikuwa wanaheshimu sana nyumba hii. Hata kama mtu aliua babake akampata pale katika Alkaaba, hampigi kisasi, kwa sababu ile anaiheshimu hii nyumba. Kamuona hasa katilu abi, muuaji wa babake yuko hapa, lakini kwa heshima ya pale mahali anamwacha, yuko salama. Na mpaka leo miji hii ya amani, si amani kwa watu tu, mpaka njiwa wale wanaorukaruka pale, katilu abi, muuaji wa babake yuko hapa, lakini kwa heshima ya pale mahali anamwacha, yuko salama. Na mpaka leo miji hii ya amani, si amani kwa watu tu, mpaka njiwa wale wanaorukaruka pale huruhusiwi kumpiga. Wanyama pale huruhusiwi kuwapiga wala kuwabughudhi. Miti kuivunja vunja katika nini haram, huruhusiwi kuvunja miti yake, wala kitu kimedondoka huruhusiwi kukiokota ukakitia mfukoni. Unakwenda pale Maka ukaona pochi limedondoka, hata kama limetuna kiasi gani, liwache pale pale chini, na kama unaliokota liokote kwa lengo la kulisalimisha katika sehemu maalum, kwamba hii nimeokota, usivute chochote pale. Na hivyo ndivyo inavyofanyika, wallahi alazim. Pale Mina, maana Mina bado ni haram. Tulipokuwa pale Mina, kuna vyoo pale, wakati watu wanakoga wanaingia. Sasa watu huwa wamevaa shuka mbili tu, ridaan wa izar. Zile shuka mbili mtu huwa haachi hela zake kule, anatembea nazo. Sasa kuna mikanda ile mikubwa mikubwa ina mifuko ile, basi hela zote zinakuwa mule. Mara nyingi mtu anaweka pale madola yote yako pale. Sasa watu ile muhma na harakati, kuna mmoja ameingia chooni, amelisahau kanda lake lile, na ndani kulikuwa na dolari zaidi ya 30,000, kwa sababu wale wanakuwa viongozi wa mahujaji kuwalisha nini, hela zile zote yuko naye. Basi Nigeria mmoja ameingia huko, anakoga, amesahau ukanda wake, ametoka tu, huyo ameenda. Mmoja katika viongozi wetu wa kundi letu ameingia kule, ameliona kanda lile, basi amelichukua ametoka nalo. Dakika 5 zijafika, anakuja yule Nigeria kama amechanganyikiwa, hela.
Na Waafrika Magharibi tabia zao tofauti na Afrika Mashariki. Wakiwa wawili tu wanaongea utafikiria 12. Basi amekuja pale kilele, jamani, vipi? Nini? Nimesahau hela zangu ndani huko. Nani ameingia ameziona? Akamwambia hebu njoo. Mkanda wenyewe uko vipi? Akaeleza, akaeleza, akaambia basi ndio huwa. Yule mtu aliokota mkanda na kilo zaidi ya 120. Yule aliyopoteza kilo zake kama 70, basi alitaka kumbeba yule mtu aliokota. Kila kijaribu hawezi, kila kijaribu anambia bwana usinibebe, uniwezi. Anataka kumpa hongera vipi manake? Alafu huyu mtu ameenda kule haji, ni mtu maskini, hata nyumba huku hana, lakini imani kule inaambia sasa nikichukua hii si naenda kujenga villa mafurushi. Lakini wallahi watu wanakuwa na imani nyingine. Wewe unasema ingekuwa mimi yule zisingerudi. Unaweka akiba ya kuiba, utajijua. Pale ni mahala pa amani, unachokiokota usipige watu, usichinje watu, hakuna vita. Na Mwenyezi Mungu anasema waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia hapa amekuwa katika amani. Tumesema hii ni khabar, lakini lengo ni insha, na insha maana yake ni amr, nahyi, istifham, tamanni na nida, yani kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu. Kwa usiseme kwa mbona Mungu amesema mwenye kuingia Maka ana iman, ana amani, mimi nimeona watu wanapigana pale, amani hiyo iko wapi? Ina maana Mungu kasema uongo. Mimi nimeibiwa pale, amani yangu iko wapi? Ina maana Mungu kasema. Na mlisikia kulitokea miaka ya zamani kidogo, si zamani sana, watu walikwenda kuteka pale, ikawa vita, risasi zikapigwa pale zikalia ndani ya Masjid al-Haram, watu wakauawa. Nimewahi kusikia habari, watu wakauawa pale. Sasa utauliza, sasa kama kuna amani, mbona kumetokea vitu kama, ina maana Mungu haje? Ndio maana unaambiwa hii sio kwamba Mungu anatoa habari, yani maana yake anawaamrisha Waislamu kwamba waweke amani, wadumishe amani katika mji huu. Kwa hiyo ikiwa wao watakosea, hawatodumisha imani, haiwi kwamba Mungu kasema uongo, ni wao wameacha amri ile walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama alivyosema Allah, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain, wanawake wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Aya imekuja kama habari, lakini ni insha. Maana yake enyi akina mama, nyonyesheni watoto wenu miaka miwili. Sasa akifanya asipofanya, useme kwa Mungu kasema uongo, mwanangu kanyonya mwaka tu au miezi 7, alafu Mungu anasema watoto wananyonya miaka miwili, mbona wangu hajafika? Haiwi mambo kama hayo. Nafikiri mnanifahamu vizuri. Kwa hiyo ile ni amri kwamba kila Muislamu awe ni jukumu lake kuweka amani, establish pale anayeingia pale ampe amani. Naam, ili kusiwe mahala pa kumwaga damu na vita na hivi na hivi. Waman dakhalahu kana amin. Basi wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Dua sasa naomba, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Rabbi jalie nyumba hii iwe ya amani, mji huu uwe wa amani wa Makka. Warzuq ahlahu min athamarat, na wape riziki watu wa mji huu ya matunda aina mbalimbali. Ameomba matunda, mukawinat alhaya. Alipokuja pale hakupata hata mti mmoja wa matunda Nabii Ibrahim. Jibali, sahra, jangwa tu. Sasa ndio kitu cha kwanza naambia, ya Rab, wape matunda, matunda ya kulima wenyewe na matunda ambayo hawatolima wao. Na ukifika Maka utaiona dua hii ya Nabii Ibrahim imesibu. Maka kuna matunda yao wenyewe wanayolima na kuna matunda mpaka ya kutoka Unguja. Maembe yote ya Muyuni utayakuta kule yapo. Wameyalima wapi? Yanaletwa tujba, matunda ya aina mbalimbali duniani kote utayapata Maka, yamejaa. Dua ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim, ndio warzuq ahlahu min athamarat. Alafu angalia mbele hapo, man amana minhum, adabu hiyo ya Nabii Ibrahim. Lakini sio wote ya Rabbi, wape wale wanaokuamini tu.
Nafikiria kwa nini alisema maneno hayo Nabii Ibrahim? Hakutaka kuwa include makafiri katika nini? Riziki. Kwa sababu kule juu katika aya tuliyoisoma hapo, Mwenyezi Mungu alimwambiaje aliposema ya Rabbi, wajalie watoto wangu wawe viongozi baada yangu mimi? Alimwambia la, la yanalu ahdi dhalimin, madhalimu hawapati kitu hapo. Sasa hapa ana wasiwasi, anawaombea dua watu. Sasa asije akawa include na madhalimu pia, ikawa mbona ufahamu wewe? Mara ya kwanza umewaombea wote, nimekuambia sasa hivi pia. Sasa hivi angalia, amekuwa na anachunga hapo Nabii Ibrahim, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ya Rabbi, wape riziki ya matunda, lakini wale watakaokuamini tu, asije akateleza tena kule akakosea kama mwanzo. Sasa hapo Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, waman kafar, mambo ya riziki au makafiri hawakujileta wenyewe hapo duniani, nimewaleta mimi. Kama mimi nimewaleta, mimi ndo mwenye kuwapa riziki zao. Sasa kuna tofauti kati ya uongozi na riziki. Yale ni mambo mengine Ibrahim. Adam ya kuomba dua na khitabu ya kuongea na mtu, maana wewe mwenyewe una akili, sio kila maana jambo umeona kule amenigomba kwa sababu ya jambo fulani, alafu hapa tena ninilete tena, itakuwa mimi sina akili. Alhalimu takfihi alishara, muungwana ishara zinamtosha tu. Basi akaona hapa riziki iwe kwa waumini peke yao. Allah akamrudishia akamwambia na makafiri pia. Angalia rehma na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakutaka watu wanaosali tu wapate riziki, wanaomwabudu tu wapate riziki. Ni kwa wote, atakayefanya ibada au asifanye. Ndio katika hadithi al-Qudsi anasema liya alaika faridatun walaka alayya rizqun, we mwanadamu ni juu yako wewe kuniabudu, ni lazima umwabudu Mungu, na mimi Mungu ni juu yangu nikupe riziki. Hiyo ni mikataba yetu, wewe ni ibada, mimi riziki. Fa in khalaftani fi faridati falam ukhalifka fi rizqi, wewe ukienda kinyume katika mambo ya ibada, mimi sitoenda kinyume katika mambo ya kukulisha na kukupa riziki. Nitaendelea tu kukupa hivyo hivyo, tutakutana huko baadaye. Kwa hiyo Allah akamwambia waman kafara, na yule atakayekufuru, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha kidogo. Atakayekufuru nitamstarehesha kidogo. Thumma attaruhu, kisha nitamsukuma ila adhabi nar, katika adhabu ya moto. Wa bi'sa almasir, na ni mahala pabaya pa kushukia watu hapo motoni. Attaruhu maanake kumkokota mtu, unamburura, unampeleka. Hakuna saitara, control ya kusema siendi. Hapa duniani na kesho akhera kuna mambo tofauti. Hapa duniani tuna uwezo Mungu ametupa, una mkono, una mguu, una ulimi, hivi vyote nani anavikontrol? Mwenyewe unavikontrol, ni Mungu, lakini wewe umepewa ikhtiyari. Mkono unaweza kunyanyua ukampiga mtu ngumi, au ukasema sasa hivi simpigi, namsamehe, umecontrol. Ulimi unaweza ukatukana ukasema kwa leo kidogo nitakusamehe, sikutukana. Vyote hivi unavikontrol mwenyewe, ninakwenda nisiende. Zina unasema leo basi, kesho, zote una control wewe. Lakini siku ya Kiyama mambo yote yatakuwa katika control ya Allah. Ndio maana ambaye anasema thumma attaruhu, kwa sababu hapa utakuwa tena almulku yauma idhin lillah, ufalme ni wa nani siku hiyo? Ufalme utakuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapa duniani amekupa uwezo na milkia vyote vitu amekukabidhi ili uvitumie vizuri, kuna siku vitaondoka. Kumiliki vitu hivyo itakuwa uwezo wake yeye peke yake. Ndio maana atauliza limanil mulku leo. Fanya vizuri hapa, na riziki unazopewa ni kwa ajili ya kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo fa umatti'uhu qalilan, kafiri nitamstarehesha kidogo. Tizama maana ya mattaa kwa ta yenye shadda, amtaa.
Amestarehesha, amtaa, amestarehesha, lakini mataa maanake amekifanya kitendo hicho kwa wingi, amestarehesha, amestarehesha tena tena tena, yani dalili takthir, ni dalili ya kwamba imekuja kwa wingi. Sawa, ingekuja tu thumma umtiuhu fa umtiuhu qalila, na ingemstarehesha kidogo, lakini imeleta kitendo kinachoonyesha hizi starehe zinajirudia rudia na zinakuja kwa wingi. Fa umattiuhu qalilan, pamoja na kwamba amezitaja kwamba ni nyingi, lakini kazitaja qalilan kwa sababu maisha it's very short. Alafu ukikonsida maisha ya duniani ukiyapima na maisha ya kesho peponi, maisha ya duniani haya ni qalilan. Kwa hiyo usizuzuke na mambo ya dunia, yote haya ni qalil, mataun qalil, ni starehe ndogo sana ambazo zikikughilibu ukalewa ukaona kwamba ndo umefika, utapata shida. Fa umatti'uhu, nitamstarehesha qalilan, kidogo, thumma adtarruhu, kisha nitamburura, nimkokote, nimsukumize, ila adhabi nari, katika adhabu ya moto, wa bisal masir, na ni mahala pa kushukia pabaya mno. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, kumbuka wakati alipokuwa ananyanyua. Idh yarfa'u, fi'lu mudari, yarfa'u ni present au future, inatumika hivyo katika lugha ya Kiarabu. Hapo ilikuwa mantiki ile wa idh rafaa Ibrahimu alqawaida min albayt, kumbuka aliponyanyua, lakini sema idh yarfa'u al'an, sasa hivi. Yani Qur'ani kana kwamba inatupa picha sasa hivi tunaona namna Alkaaba inavyojengwa. Huu ndio utamu wa lugha, na unapozungumza Mwenyezi Mungu ni katika maneno matamu sana ya Qur'an, anakuelezea kitu cha zamani lakini kana kwamba unakiona sasa hivi live. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, kumbuka anaponyanyua Ibrahim kuta, min albayt, wa Ismailu, yeye pamoja na mwanawe Ismail. Rabbana, wakati wanajenga walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, anasema taqabbal minna, tutakabalia mali yetu hii, innaka anta, hakika wewe, as-samii, ni mwenye kusikia, al-alim, ni mwenye kuona. Unasikia tunayoyasema na unaona yaliokuwa katika nyoyo zetu, katika nia, kama nia zetu ni mbaya ni nzuri. Na hapo ndo wamechukua wanazuoni kwamba mtu anapofanya kazi yake, kitu chake, amuombe Mungu amtakabalie. Ukimaliza kitu chochote unamwomba Mungu kutakabalie. Nimeshafanya, Mungu umenituma, nimeshafanya, basi taqabbal minni. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna, e Mola tutakabalie, tukubalie, kubali hii kazi yetu tuliyoifanya. Innaka, hakika wewe, as-samii, ni mwenye kusikia, al-alim, innaka anta samiu, msikizi, unaona tunayoyasema na muoni wa yale yaliyokuwa, unasikia tunayosema na unaona yaliyokuwa katika nyoyo zetu. Insha Allah mpaka hapa tukome.